Mi kaka nimekuita hapa mbali na nyumbani kabisa kwa sababu sitaki mambo mambo mengi. Sisi tumeelewana kaka. Baby. Unajua umekuwa ukinikwepa kwepa eh? Nikipita kulia kushoto kulia, basi nimekuita huku ili tuweze kumalizana, yani sijulikane mbivu na mbichi.
Sidhani kama ili eneo ni sahihi mimi kunileta. Hivi angalia haya mazingira. Watu wanapita mara kwa mara. Kwa umekuja kunizalilisha sio?
Nisikilize.
Afu tunapoongea sio lazima unishike.
Sasa unisikilize.
Sasa lazima unishike kwani?
Ni hivi, mimi nimeamua nikutoe huko karibia na nyumbani kabisa, nikulete sehemu iliyotulia, yani tuweze kuongea, tukubaliane vizuri. Sijui unanielewa?
Unajua Vanessa, mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Sijui una mapepo, sijui una mashetani. Kwani kufanya mimi mapenzi na yeye ni lazima?
Sasa kitu gani hapo ambacho kielewi?
Sio, sikielewi Vanessa, mimi wewe ni dada yangu. Hivi dini gani inayoruhusu mtu kulala, yani kufanya mapenzi na dada yake? Toka dunia iumbwe, Vanessa ndo mtu wa kwanza mimi naona kwako.
Sikiliza, achana na mambo. Mimi nimekuelewa na nataka leo tuenjoy vizuri kabisa.
Unajua Vanessa, unanikosea sana. Kuja kwangu hapa kusikiliza wito wako sio tatizo. Naomba niache Vanessa, niache basi.
Sikiliza basi. Sawa, aibu ya nini? Unajua una maibu aibu wewe.
Mimi niache kwanza, kwa angalia watu wote, kwa hiyo wanatuangalia sisi hapa.
Sasa watu wako wapi?
Vanessa hivi
Sawa.
sikiza, mimi siwezi kufanya hicho kitu unachokitaka Vanessa. Dini yetu hairuhusu.
Mimi nimeamua kukuleta huku ili tuweze kuenjoy mimi na wewe na tukubaliane vizuri kabisa. Umepaona pale? Pale guest.
Mimi kwangu hilo haliwezekani. Alafu kila siku nakwambia ukiniita sehemu uwe na appointment ya msingi, uwe na maneno ya msingi, sio kuja kudhalilishana. Hivi wewe binadamu aina gani wewe? Yaani unataka kushiriki tendo na kaka yako. Haya, umepata mimba, mtoto kazaliwa, mimi mtoto ananihitaje?
Baba
Baba. You serious kabisa? Huone hata aibu? Hivi jamii inayotuzunguruka tunaiambia nini? Kwani wewe una mpenzi? Lazima mimi? Mimi si kaka yako.
ndo nakutaka wewe sasa.
Hilo ni swala.
Emtulie bana, nisikilize. Unajua nini? Enta enjoy, yani ile yani kama vile naona
Vanessa unanikosea sana, nisikize nikwambie dadangu.
hakuna anayetuona wewe.
Okay, sawa, naomba nisikilize sana. Naomba kuna kitu kizuri nataka nikwambie. Unajua nini Vanessa? Wewe mtu mzima, sawa? Unachokifanya hiki sicho kitu sahihi. Hakuna mapenzi ya dada na kaka. Hivi kwa mfano tumezaa mtoto, yule mtoto mimi ananihitaji
Sio tu baba.
baba?
Tena itakuwa ni kitu cha kufurahisha yani.
Yaani mimi kaka yako mtoto ananiita baba? Wewe una akili timamu kweli Vanessa?
Kwanza mimi mama aliniiba hospitali tu. Mimi kwanza ile sio familia yangu. Kwanza sifanani hata na nyie. Angalia rangi yangu mimi na kwako tunafanana.
Usilazimishe kufanya dhambi ambazo hazihitajiki na sizo za lazima.
Nisikilize. Unajua nini? Yaani twende tukaenjoy, hata usiwe na wasiwasi. Mimi nishafanya DNA kila kitu vipi, namna gani vipi mimi na wewe.
Kwa kwangu mimi unataka nini labda?
Swali zuri. Yaani umechelewa kuniuliza.
Okay, sikia, haya, naomba nikupige busu.
Sawa. Ila
Subiri basi, usinishike basi. Shika mikono yako.
sasa ushakuona watu wanapigana mabusu huku wamejikumbatia wenyewe. Si lazima mmoja amkumbatie mwenzie.
Basi mimi sikutaki wewe dada yangu, kwani lazimishe?